Maisha halisi, namna wanavyokutana na vitu, wakaanza kuviongea, wakasema mvumilivu hula mbivu, lakini mtu kama hana uvumilivu atakula mbichi. Mvumilivu hula mbivu. Alafu akaongezewa akasema haraka haraka haina baraka. Bado akaendelea kuwafanya watu waendelee kuvumilia. Usiwe na haraka, vumilia, kwa sababu mbele kuna mbivu. Vumilia, mbele kuna baraka. Haraka haraka haina baraka. Wakaendelea kusema tena, wakasema mchumia juani hulia kivulini. Manake anavumilia jua linawaka na mpiga kwenye utosi, lakini katikati ya uvumilivu wa changamoto ya jua, mwisho wa siku au matokeo ya uvumilivu huo wa jua kumwakia, anaenda kulia kivulini. Wahenga, maana wale waliongea vitu baada ya kukutana navyo ndo wakaanza kuvisema, na walivyovipima na kufanya research wakuta hivi vitu vinaingiliana kabisa. Kwa hiyo kwenye maisha yako jitahidi sana uwe na uvumilivu katika Bwana. Hatuvumilii kwenye vitu vya shetani, lakini tunavumilia katika Bwana. Kama una safari ya kuelekea mbinguni, ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na uvumilivu kwenye safari hiyo. Maana yake safari yoyote yenye baraka haikosi changamoto, haikosi misukosuko, haikosi maneno, haikosi uongo, haikosi kusingiziwa, lazima itokee. Lakini ili uweze kupenya vizuri, unahitaji kuwa na uvumilivu. Kwa matokeo mema yoyote ambayo leo unayahitaji kwenye maisha yako katika Bwana, ndani yako uwe na uvumilivu. Uvumilivu humwezesha mtu kupenya, na ndio maana saa zote huwa tunamwomba Mungu, Mungu nipe uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndio utanifanya mimi niweze kupenya au niweze kufanikiwa. Na uvumilivu unamsaidia mtu kutokata tamaa au kutoacha kusudi jema ambalo Mungu amemwandalia. Mungu anapokuwa anaachilia changamoto kwako, anachotegemea kwako ni uvumilivu. Shetani anapokuwa anaachilia changamoto kwako, anachotegemea kwako ni kukata tamaa. Sasa hivi ninavyoongea, wako watu ambao mnapitia changamoto na shida mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Shetani anatarajia ukate tamaa, lakini Mungu anatarajia uvumilie. Uvumilivu kwenye Biblia unalenga mambo mawili. Jambo la kwanza, ukishaokoka, vumilia ahadi za Bwana. Vumilia kile ambacho Mungu amekuahidi kwenye maisha yako. Kama Mungu amekuahidi ya kwamba utakuja kufanikiwa, hiyo ni ahadi. Unatakiwa uendelee kuvumilia maisha yako yote mpaka ahadi itimie. Hata kama siku zinaenda, hata kama miaka inaenda, vumilia. Kwa tuna watu ambao wamekata tamaa baada ya changamoto na mwisho wa siku akaferi au akafanya maamuzi mabaya. Lakini tuna watu ambao walivumilia katikati ya changamoto na matokeo yakawa mazuri kwenye maisha yao, wakafanikiwa, wakawa ni watu wa kuigwa leo kwa sababu ya ule uvumilivu ambao walikuwa nao ndani. Neno la Mungu linatuonyesha hapa kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Wamesikia habari ya subira yake Ayubu, Wameuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma, akiwa anasubiria mpaka yaje yakomae mazao yake. Anavumilia hata kama ikitokea mwaka huu mazao yamekataa, hawezi kususa shamba. Ataendelea kupambana kuhakikisha kila kitu kinasimama imara kwenye maisha yake. Huyo ni mkulima, ana moyo wa kuvumilia. Anawasia, anasema jamani, msianze kunung'unikiana, maana walikuwa wananung'unika ya kwamba mbona sioni matokeo, mbona sioni Mungu kama ananifanikisha. Wakaanza kunung'unika kwenye maisha yao. Yakobo anasema jamani, msinung'unike, msije mkahukumiwa, maana manung'uniko ndio yaliyofanya wana wa Israeli wasione Kanaani kwa sababu ya manung'uniko. Wananung'unika. Hawa watu walitamani mambo yao yafanyike kwa haraka, walitamani kila kitu kifanyike leo, lakini Mungu aliachilia ndani yao roho ya kuvumilia. Mungu anasema, Mungu anawaita heri wale wanaosubiri, manake wamebarikiwa wanaomsubiria Bwana kwenye ahadi. Wamebarikiwa wale ambao wanamsubiria Mungu kwenye changamoto. Nimesema kuna mambo mawili ambayo yanahitaji uvumilivu. Jambo la kwanza ni ahadi za Mungu, lakini jambo la pili ni mapito, changamoto. Changamoto Mungu anaziruhusu kwa mwanadamu asipitie, anaruhusu shida ukutane nazo ili abebe ndani yako uvumilivu, na baada ya kuvumilia alete matokeo chanya kwenye maisha yako. Mungu anaweza akakuahidi leo, lakini asifanye leo. Anasubiria ndani yako aone uvumilivu. Atakapoona uvumilivu katikati ya ahadi zake, ndipo ataleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Lakini ahadi inasema utainuka, ahadi inasema utazaa, ahadi inasema utaolewa, ahadi inasema utaoa, ahadi inasema wewe utakuwa tajiri sana, ahadi inasema hautakopa, utakopesha. Hizo ni ahadi. Ahadi inasema wewe utapokea uzima, lakini bado upo kwenye changamoto ya kuumwa. Hizo ni ahadi. Ahadi ya Mungu inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaharibu nyumba yako wala mazao yako. Lakini unajikuta bado changamoto zinaendelea, bado mapito na shida zinaendelea kuja kwako. Sasa pa Yakobo anasema wana heri, maana yake wamebarikiwa watu ambao wanamsubiria Mungu katika ahadi, bado wanamsubiria Mungu katika changamoto wanazopitia. Anasema jifunzeni kwa Ayubu ambaye yeye alipitia changamoto nyingi, lakini katikati ya changamoto aliendelea kumsubiri Bwana. Mawazo ya Ayubu, amepoteza mifugo, amepoteza watoto, amepoteza kila kitu. Ndani yake aliendelea kuwa na uvumilivu. Vishawishi vilikuja vya kumtoa kwa Mungu aende kwa waganga. Vishawishi vilikuja vya kila namna vya kuacha hata Mungu, lakini aliendelea kuvumilia ndani yake akiwa naamini ya kwamba hivi vyote vilivyopotea vitarejeshwa tena ndani yangu, kwa sababu ndani alikuwa na roho ya uvumilivu. Na Mungu alipoona ndani yake ana roho ya uvumilivu, matokeo yake baada ya uvumilivu yakawa ni makubwa kuliko hata maisha yake ya awali. Ni muhimu Mungu akupe roho ya kuvumilia. Hata kama leo unaishi kwenye changamoto kali, hata kama leo huoni mpenyo, huoni kuinuka, huoni kufanikiwa, wewe vumilia, mafanikio yanakuja. Sema amen.